Kaunti ya Narok inaendelea kulilia haki baada ya mpendwa wao kufariki mwaka 2024 wakati wa maandamano ya Gen Z wakipinga mswada wa fedha. Brian Kasaine mwenye umri wa miaka 19 aliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi wakati wa maandamano hayo. Familia imesema kuwa imepatwa na majonzi kutokana na kifo cha mpendwa wao, huku wakidai kuwa wamekuwa wakisubiria haki itendeke, lakini ni kama wametelekezwa.
Well, some of these things ina happen tu bila kutarajia, mengine inakuja bila kujua. We never knew that the boy atajikuta kwa miongoni mwa the Gen Zs. They were shot. It is grieving and deeply grieving, yani inauma tu, especially if it is this the government that we have in place ni imehusika kwa watoto wetu hawa. I'm sorry to get it from the media. The last year's OCS is the one who was in charge of. Rumors goes round. We have a clip of such a person who testified. Lakini mashahidi wote wameamua wazime, wamezimwa.
Tangu siku hiyo hatujapata mwenye anatusaidia, hatujaipata usaidizi. Kama mimi mama mboga, yeye ndiye alikuwa mtoto wangu, na tumefuatilia kesi, tunaambiwa tutafute witness na hatujapata. Serikali haitusaidia mahali popote.